L'ordre sur tous les plans dans les différents secteurs du marché central de Virunga, c'est le souci majeur du maire de la ville de Goma, M. Julien Katembo Ndalieni. C'est dans ce cadre que dans les après-midi de ce mercredi 21 janvier 2026, il a effectué une visite de reconnaissance afin de s'imprégner comment évoluent les opérateurs économiques de ce marché central. Accueilli par M. Delphin Bitwaïchi, administrateur de ce marché, et Mme Mwanvoa Singezi dit Mama Boss, vice-président du comité des vendeurs, l'autorité urbaine a fait le tour à l'intérieur et à l'extérieur en écoutant les différentes préoccupations, que ce soit les vendeurs dans les dépôts, sur les étalages, boutiques et pharmacies, les changeurs de monnaie, les tenanciers des petits restaurants sous le parasol communément appelé Malewa, qui ces derniers se sont dit satisfaits de l'espace que l'autorité les a accordé, car œuvrer à l'intérieur du marché, le feu de brasero constituait une bombe à retardement. Le problème du parking des motos et bus a été aussi à l'ordre du jour. Les vendeurs se sont réjouis de la restauration de la sécurité malgré la crise monétaire qui n'épargne personne.
Unapenda tu nifilme mbona sana mimi nikuonyesha samaki zangu hizi mtoto wetu. Njoo hii.
Patema.
Na ingine njoo hii mwaeni. Na ingine njoo hii.
Sawa, kila kitu Goma.
Na kibonde eh.
Vyote viko.
Moins cher mais cash. Moins cher mais cash.
Silo tuko le 21 leo, silo le 21 janvier.
Ndio. Ndio lole vintage.
Bamama soko ya Virunga makayabo.
Ndio. Bamama banatengeneza lusosi.
Très bien.
Bila ile watu wote watauza.
Tuambie habari za makabo musoko.
Habari za makao zinajipeleka tu. Jinsi unavyoona na njoo siviko hapa.
Hakuna makuta batuzi.
Makuta njoo hakuna, me chakula iko. Wanataka uza na uza, franga tunyo na tukosea.
Hizi makabo kwa sasa ziko zinatoka wapi?
Samaki kuko ziko zinatoka Uganda, kuko ziko zinatoka Sudan. Fasi yote makabo iko natoka.
Asante sana bwana journalist. Ni kusema hapa tunapatikana commune ya Karisimbi, quartier Virunga, précisément msoko ya Virunga. Ni kusema nini bwana journalist? Hii ni kazi ya itinerance kia kuona activités za soko kama ziko namna gani, na ile kuona activités za soko ziko namna gani, tunaenda kuangalia barabarani paske tulikamata mpango ya kufanya désengorgement ya mabarabara. Ndio tuko naona kama wamama wako na utaratibu. Mission ya serikali bwana journaliste haiko seulement kuadhibu peke yake, hapana. Serikali iko vile vile na mission pédagogique ya kufundisha watu. Ndio tuko nafundisha wamama, tunafundisha wababa kama kuwa na utaratibu, wasingie barabarani kusudi mama asikie kuongewa, mama asikie pata shida juu ya kuuzishia vitu barabara. Ni ile peke yake, na kuona kama population raia yetu ya Goma inaweza kuwa na shida gani kusudi ile shida itatuliwe. Ni ile peke yake.
Dego, Dego, I said, mwah, mwah, mwah. Mwah, mwah, mwah. Mwah, mwah, mwah. Dego ndiyo nyumbani, nyumbani. Niko mtoto wa Dego, Dego, yeah. Lako Kivu ni yetu, yetu. Bato Emmanuel ni yetu. Unakuja unapita Gambari, unapita hoteli Usu, unafika Rompwe BDG, unafika Rompwe Chukudu.
Kila kitu, chakula nzuri, wasanii wote. Napenda sana Dego, nataka sana Dego, nataja sana Dego. Wasanii nzuri utakuta wakiimba utapenda. Melissa neta mukuta, DJ Bendo utamkuta sana.
Mahospital nzuri nazo tunazo, mastudio nzuri kama Mishka Production. Ndugu zangu marafiki, muje muone, muone. Mama somo nzuri tunazo, mazunguka hapo na hapo no, muje muone.